Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu si mwingine bali ni baba mzazi wa Paula. Hapa tunamzungumzia PFunk Majani bwana. Kuna drama ambazo zilikuwa zikiendelea kati ya Majani, PFunk, Harmonize, Paula pamoja na KAJALA, lakini still kama nilivyoelezea katika video kadhaa zilizopita kuhusiana na attitude au the way Majani alivyo, nadhani sasa hapo utakuwa hii tukio ambalo limetokea siku hii ya leo litakuwa lina prove kabisa kitu ambacho nimekuwa nikizungumzia katika video zilizopita. Issue ambayo ni kwamba bwana Majani yupo kikazi zaidi, yani issue ambazo yani kazi achanganyi kabisa na personal lifestyle, yani kazi zake huwaga achanganyi kabisa na mambo yake binafsi ya kifamilia. Kama unafahamu ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba kutakuwa kuna mambo meusi ambayo yanaendelea kati ya Majani na Harmonize kutokana na ile incident ambayo ilitokea kwamba kipindi kile, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Majani bwana alishakuaga na mahusiano na KAJALA hapo zamani na walipata mtoto ambaye ni PAULA, and then baadaye huko ni kwamba Harmonize sasa hivi ndiye anayedate na KAJALA, na pia vile vile Harmonize kuna issue ambayo ilitokea kati yake yeye na PAULA ambayo kidogo haikuwa nzuri kabisa, lakini watu wakajua, watu wakawa wamesha speculate kwamba Majani atakuwa hana mahusiano mazuri, yani kutakuwa kuna zile hard feelings kati yake yeye na Harmonize, kwa hiyo hawezi akawa anafanya kazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwa surprise sana watu ni kwamba Majani bwana akaonekana yuko studio akiwa na hangout, akiwa anafanya kazi pamoja na Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana walibaki mdomo wazi, hawakuamini kabisa kwamba kingeweza kutokea, lakini it is what it is. Ndio maana nikasema kwamba Majani ni mtu ambaye yuko very professional. Yeye huwaga achanganye kabisa vitu vya kazi, mambo ya kazi ni kazi, mambo mengine ni mengine, yeye hana habari, anafanya kazi. So hicho ndo kitu ambacho ameprove Majani PFunk kufuatia kuonekana kwake yeye na Harmonize. So kutokana na hiyo issue ya kuonekana kwake yeye na Harmonize hapo studio, ni kwamba tukaja tukaona siku ya juzi hapa tukaona picha ambayo ilikuwa inamuonyesha PFunk akiwa yuko na PAULA. Watu wakasema kwamba bwana, tunaona sasa hivi Majani alijitoa kabisa kuhusiana na issue za PAULA, lakini sasa hivi tumemwona kwamba PAULA amekuwa karibu tena na baba yake. Bwana, hii haijakaa vizuri kabisa kwa upande wa Harmonize. Kuna makala niliisoma nikakupostia hiyo video jana. Ni kwamba watu wakaishi kwamba hiyo haijakaa vizuri kabisa kwa upande wa Harmonize. Inaonekana kabisa dhahiri shahiri inaweza ikawa ikaleta shida kidogo kwa upande wake Konde Boy, kwa sababu ukiangalia PAULA inasemekana kwamba haja ya approve au hajakubali mahusiano ya mama yake mzazi KAJALA pamoja na Harmonize kutokana na issue ambazo zimetokea. Na pia vile vile the same thing applies, watu walikuwa wanahisi kama vile Majani naye pia hakuapprove hiyo issue. Kwa hiyo basi ukaribu wa PAULA na baba yake PFunk haukuwa mzuri kabisa kwa mahusiano ya KAJALA na Harmonize, lakini kumbe mambo ni tofauti kabisa, maana tu baada ya hizo story kusambaa mitandaoni, PFunk Majani siku hii ya leo kupitia kurasa wake wa Instagram bwana ameweka posti ambayo inamuonyesha akiwa anafanyia kazi ngoma ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Harmonize huyo huyo pamoja na Mwana FA. Bwana Mwana FA pamoja na Harmonize bwana anakuja na ngoma, na ngoma hiyo bwana imeandaliwa na Gachi B, lakini imekuwa produced na Gachi B, lakini katika swala zima la mixing and mastering anafanya mtu mzima PFunk Majani. So Majani bwana kupitia kurasa wake wa Instagram ameweka posti ikiwa inaonyesha hiyo situation kwamba amemtagi pale Mwana FA, akamtagi na Harmonize TZ, akamtagi na Gachi B ambaye ndo producer wa hii ngoma, alafu akaandika pale mixing and mastering, alafu akaandika akaposti hiyo kupitia Insta story yake. So Harmonize amerepost kupitia Insta story yake pia hiyo post ya Insta story ya mtu mzima PFunk Majani. Alafu akaandika pale big bro let's do this, alafu akaweka pale emoji ya kopa. So ndo hivyo bwana, kinyamwezi zaidi, it is what it is. So hiyo bwana imekuwa ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa sana mitandaoni usiku huu wa leo, ambapo tumecheki hapa kuna jamaa ameposti hii, huyu ni Mtani. Mtani bwana ameposti akasema kwamba bwana, haya jamani, mkae mkao wa kula, Harmonize na PFunk Majani wana jambo lao siku chache zijazo, akaandika hivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna page nyingine nayo pia wameandika kuhusiana na hiyo hiyo situation, ambapo wameweka pale kwamba bwana Majani anasuka ngoma ya FA pamoja na Konde Boy. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, kupitia kurasa wa Instagram, yani Insta story ya mwanamuziki ya Mtayarishaji wa mziki Majani amethibitisha kuwa anamalizia kuandaa wimbo wa pamoja kati ya Mwana FA pamoja na Harmonize ambao huenda unatarajiwa kuwa huenda mtayarishaji mkuu akawa ni Gachi B, lakini Majani akawa amefanya mixing ya wimbo huo. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kuna track ambayo inakuja hivi karibuni kati ya PFUNK, Majani atakuwa ameisimamia hiyo track. Track ni ya Harmonize pamoja na Mwana FA. So comment zimekuwa ni nyingi pia, maoni ya watu, kwa sababu kama nilivyokuambia hii issue imekuwa watu wanaichukulia kinamna fulani hivi. So kuna jamaa hapa anaitwa Critics ameandika kwamba bwana, wakati unasubiri kabumbu sasa hivi kuna warembo okay, sijajua hapa huyu amekuja off point, lakini kwa jamaa hapa amesema bwana, kiukweli B-boy rapper from Moro Town, sijajua naye pia alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, acha tu tuendelee kusubiri. Okay, kuna comment nyingine hapa amesema kwamba kiukweli, huyu hapa anaitwa Moze MVP amesema bwana, kiukweli Majani ana roho safi, basi tu watu huaga hawamuelewi. Bwana Konde Boy anatoka na mama wa mtoto wake lakini jamaa hana kinyongo. Dai bwana, safi sana. So hiyo ndo kitu ambacho amekiandika huyu jamaa anaitwa Moze MVP. Hiki ndo the same thing ambayo nilikuwa naelezea kuhusiana na PFUNK Majani kufuatia situation ambayo imetokea, na yeye kitu ambacho anaendelea kufanya kinaonyesha kabisa kwamba jamaa yuko very professional na ni mtu fulani hivi Mnyamwezi, yani hana mambo ya Kiswahili. Okay, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa kuna mtu hapa amekuja amepongeza, ameweka makofi. Huyu ni director Bin Seve amesema hivyo, lakini kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Batizo One amesema bwana, kiukweli ngoja tuone kama Hamo ataenda na KAJALA studio kwa Majani. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, hii itakuwa ni remix ya mwaka. Bwana, mambo hayo. Hizo ni comment tu za wadau huko mitandaoni kufuatia hiyo situation ambayo imekuwa ikiendelea. So bwana, kuna ngoma na hii ngoma bwana ni kwamba hii ni ngoma ya ngapi tunaweza kusema kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy amefanya na wabunge? Inaweza ikawa ngoma kama ya pili hivi kama sikosei, kwa jinsi mimi ninavyo recall, kwa sababu ngoma ya kwanza kabisa alifanyaga na Professor J, and then ya pili ndo hii hapa, nadhani atakuwa amefanya na mtu mzima Mwana FA ambaye sasa hivi naye pia ni mbunge wa huko Muheza Tanga. So bwana, hii ngoma tunafahamu kwamba uwezo wa Mwana FA jinsi ulivyo kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ameshatoa ngoma kali sana huko before. Moja kama ile ngoma ambayo alifanya na Jinako bwana, ilikuwa ni moja the one of the best song ambayo hata mimi mwenyewe pia naikubali mpaka leo hii. Lakini pia vile vile Asanteni kwa Kuja ni moja pia ya ngoma kali za kutoka kwa KFA. Je, akiwa na Harmonize wanaweza kuproduce tena benga nyingine? Time will tell. Bwana, hebu ngoja tuwape time tusikilizie hii ngoma ikitoka, na pia vile vile ukumbuke tu kwamba Gachi B ndo amefanya production ya hii ngoma audio, lakini pia vile vile katika upande wa mixing amesimamia mtu mzima PFUNK Majani, moja kati ya malejendari katika swala zima la mziki wa game hii hapa ya Bongo Flava. Bwana PFUNK Majani ni mtu ambaye yupo kwenye game kitambo sana, kitambo sana, tokea sisi tuko shule ya msingi darasa la kwanza huko. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.